Ala khairi ali Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujum ar-rashad, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ya kuombea dua wazee wetu waliotangulia. Hili ndio jambo linalohitajika na ndio utamaduni wa Kiislamu wa kuombeana, kwa sababu Mtume anasema man lam yarham la yurhamu, asiyerehemu wenzake naye hatarehemiwa. Na kuombeana dua imo. Mtume wetu Muhammad atuambia idha mata ibnu adama inqata amaluhu siwa dua, akifa mwanadamu matendo yake yote yamekatika isipokuwa dua.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dua ndizo ambazo ukimwombea zinaweza zikamfikia huko aliko. Kwa hivyo sisi ndio utamaduni wetu kuombeana, ndio kuoneana huruma, lakini bado tunaendelea kuhimizana kwamba pamoja na kuombewa dua, lakini wewe na wewe lazima ujiombee mwenyewe kabla hujaombewa na ufanye zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akifa vinampeleka katika kabri lake, vinamshindikiza vitu vitatu, kwa maneno ya Mtume Muhammad
Sallallahu
kwamba yatba'ul mayyita thalathun, vinamfuata maiti vitu vitatu. Kwanza kabisa ahaluhu, jamaa zake, wa maluhu, na mali yake. Hata kama huna magari ya kukushindikiza, lakini zile shuka tu zinapopambwa kwenye jeneza ndio za kushindikiza hivyo. Wa amaluhu, na matendo yake. Sasa katika vitu vitatu hivyo Mtume anasema fayarji'u ithnani, vinarudi vitu viwili ambavyo ni ahaluhu wa maluhu, ni jamaa zake wanarejea na mali yake inarejea. Fayabqa wahidun, kinabakia kitu kimoja ambacho ni amaluhu, ni matendo yake. Haijatokea na sijui kama itakuja kutokea kwamba mtu kafa, sasa wanaye wanaambiwa bwana, kwa sababu nyinyi mzee wenu huyu ni mzee wenu, amewalea amewasomesha, mnasemaje mmoja abaki naye? Basi mzozo utakuwa mkubwa hapo, labda kaka wewe ndio mkubwa, kaka Abdallah wewe ndio mkubwa, sasa uende na mzee asema ndio, lakini mimi nilikuwa nafikiria mimi nibaki nilinde linde hii familia kwa sababu sinajua Sasa mnafikiri wewe Mziwanda kwa sababu ndio mpenzi wa mzee utangulie naye kwa kaburi, anasema mimi nilikuwa nafikiria kwa sababu nyinyi wenzangu mmeshakaa kaa kwenye dunia, mimi nimekuja juzi, ningebaki baki. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye eti mahaba yake ni makubwa akasema mimi kwenye jeneza nichomekee, mtakaa kiubavubavu hapo niende na mzee. Halijatokea na halitokei na halitatokea. Lakini kitu ambacho kitakubali ukae nacho ni matendo yako. Matendo ndiyo kwa hadithi ya Mtume Muhammad kwamba yatakwenda kugeuzwa kwamba ni mtu atafanywa na sura nzuri, alafu ataambiwa hadha amaluka swalih, huyu mtu unayemuona aliyekuja pale mzuri. Maana baada ya watu pale kuondoka kaburini, basi mtu atahojiwa pale, kama ni mtu wa kupigwa atapigwa rungu zake hizo, Kama ni mtu mwema atajibu maswali hayo sita. Lakini baadaye sasa atakuja mtu mzuri hujapata kumuona. Yule maiti anashangaa, huyu ni nani huyu mtu anayemeremeta na anayenyinyirika hivi? Anaambiwa hadha amaluka swalihu, haya ndiyo matendo yako mema, zile swala zako na sadaka zako, ndio huyu mtu aliyekuja. Amekuja kwa nini? Asema amekuja kwa sababu akuliwaze, kwa sababu hapa ni mahali pa upweke, akae na wewe mpige pige stori ila qiyami saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja atafute rafiki yake. Hawa rafiki hawa wakuzaliwa hawa watoto hawa ndugu hawa, huu rafiki wa chai wa kupeana supu wa uongo, udugu huu na urafiki huu hakuna mtu atakayekubali akae kwenye jeneza au akakae pale kibavubavu pale kwa mwanandani. Lakini matendo yako ndiyo ambayo yatakubali yabaki na wewe.
Sasa kila mmoja jamani aangalie hivi watengeneza rafiki gani? Maana kama hujaswali, kama hujafunga, hujatoa sadaka, basi ni kwamba baada ya kupigwa rungu zako atakuja mtu mbaya ambaye katika uhai wako wote hujapata kupata kuona kibwengo kibaya kama hicho. Unauliza, maana yule mtu pia yeye mwenyewe kule kumtazama atisha, yaani afaa pia kuwa ni adhabu tosha. Hata kama usipoadhibiwa kwa kulitazama ile jitu, ule moyo unavyokuwa na kwenda mbio na damu zinavyocheza, yule anatosha kuwa ni adhabu tosha. Wauliza, huyu nani huyu kiumbe mbaya? Hadha amaluka alqabih, haya ndiyo matendo yako mabaya yamekuja hapa. Hii ni sehemu ya adhabu. Ukisubiri huo moto, lakini ukimtazama huu unapata advertise kidogo ya moto. Kwa ndugu zangu, tusifanye mchezo na mambo ya huko akhera. Usife halafu hukuswali hata mara moja, hukutoa sadaka hata mara moja, hukufunga hata mara moja. Hivi ukienda kusimama pale mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kusema kitu gani kwa umri huu uliopewa na nafasi hii uliopewa? Kwa ndugu zangu, hata kama vijihadhara hivi ni vidogo, hatuachi kusema, kwa sababu kwenda ikawa mtu mmoja siku moja kwa nafasi yake akakaa akaona, hivi wale watu wanaozungumza hivi kweli hana akili nzuri wale, mbona watu wote wanawafuata? Siku moja na wewe utakuja kuona hapana, haya mambo ya ovyo ovyo niachane nayo haya. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wassalam.
Al-Fatiha.